Mamlaka ya giza hunena. Majitu yenye nguvu za giza yanapokutana na nguvu za Roho Mtakatifu lazima yatoe siri yote peupe. Nukta. Acheni majini na mapepo pamoja na mizimu waseme siri yote. Nukta. Yesu Kristo akamuuliza mkato, jina lako nani? Kiulizo. Akajibu mkato, jina langu ni Legion mkato, kwa kuwa tu wengi. Nukta mkato. Pepo mchafu akaendelea kusema mkato, akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Nukta mkato. Pateni siri nyingi katika vinywa vya wagonjwa tupate kujua mengi yaliyojificha kabisa. Nukta. Mtu mwenye kujazwa na Roho Mtakatifu ndiye anayefahamika na mapepo na majini. Nukta mkato. Yule pepo mchafu akawajibu mkato, akawaambia, Yesu namjua na Mtume Paulo mkato mwonaji mzee wa Yesu wa Jesus Only namfahamu mkato, lakini ninyi ni nani? Kiulizo. Amina.
Amina.
Acheni mapepo yanene.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Acheni mapepo yanene.
Amina.
Pepo aliogope kola.
Amina.
Ni viumbe vyenye akili sana.
Amina.
Yanagawanyikana, kuna ya kwenye kumiliki wanyama, kumiliki miti, kumiliki ardhi, kumiliki kila sekta kuna mapepo yake.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu. Kanisa piga makofi mazito.
Siku moja Yesu alikutana na mtu mwenye wadudu hao.
Amina.
Unajua Wapentekoste wengi sana wanateseka.
Amina.
Mtu hajakuwa deliver,
Amina.
ameenda kuombewa sala ya toba,
Amina.
huku mikoba iko nyumbani mwake,
Amina.
huku mafurushi yako nyumbani kwake,
Amina.
huku yeye anaenda kuombea sala ya toba,
Amina.
na mchungaji ndio anamuongoza sala ya toba.
Amina.
Futa jina langu kwenye kitabu cha uzima,
Amina. Amina.
uniweke kwenye kitabu cha uzima,
Amina.
kwenye kitabu cha hukumu niweke ndani ya kitabu cha uzima.
Amina.
Huyu unayemuongoza sala ya toba na pepo,
Amina.
huyu ni pepo mnaongea naye.
Amina.
Toa kwanza ule mdudu.
Amina.
Yesu akuitutuma
Amina.
kuwaongoza sala ya toba,
Amina.
alitutuma tuwasaidie walioteseka.
Amina.
Kristiana, hebu tusomee Mathayo 10:1. Ulizoea Pasaka, leo unaenda kuzurura kwenye kipaimara nini?
Amina.
Leo nitakupa Pasaka tamu.
Amina.
Kama kuna pilau walikualika huko,
Amina.
leo utaitapikia kwenye kwapa.
Amina.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari wa kwanza. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Akawaita wanafunzi wake 12 mkato, akawapa amri juu ya pepo wachafu mkato, wawatoe mkato, na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Nukta. Amen.
Amina. Amina baba mzee wa Yesu.
Yesu
Amina.
Hii ni amri ya Yesu.
Amina.
Akawaambia,
Amina.
nendeni,
Amina.
nataka mwende mkawatoe.
Amina.
Akiwaambia
Amina.
mwende mkiwaombee sala ya toba.
Amina.
Aliwaambia nendeni
Amina.
mkawasaidie
Amina.
walioonewa.
Amina.
Na kushangaa unaweza kuwa na kanisa kubwa
Amina.
mpaka watu 10,000 mpaka watu 100,000.
Amina.
Lakini wote wamepagawa.
Amina.
Utajuaje nimepagawa?
Amina.
Vitu unavyofanya vyenge utajua.
Amina.
Usijifanye kuwa mzawa.
Amina.
Usijifanye kupata deliverance.
Amina.
Wewe fikiria Petro anatembea na Yesu.
Amina.
Wanakula sahani moja.
Amina.
Bakuli moja.
Amina.
Lakini huko Petro.
Amina.
Amen.
Amina Baba mzee wa Yesu.
Kwa nini kila kitu unachokifanya kiende?
Amina.
Kwa nini viungo vyako vinauma?
Amina.
Kwa nini kila mara umekuwa rafiki wa hospitali?
Amina.
Kwa nini ukilima uvuni?
Amina.
Kuna pepo.
Amina.
Lazima upate deliverance.
Amina.
Kwa nini unachukiwa?
Amina.
Kwa nini unachukiwa?
Amina.
Lazima upate deliverance.
Amina.
Pepo unena.
Amina.
Tunataka tuwache wanene.
Amina.
Wanaponena tusiwanyamazishe.
Amina.
Waseme yote, watapike vyote.
Amina.
Kwenye midomo yao.
Amina.
Yesu alisema waliingia mlango mmoja, watatoka milango saba.
Amina. Amina.
Na wewe waliingia.
Amina.
Kama ni kwenye kiti.
Amina.
Kama ni kwa kukaa.
Amina.